Tumekutana na jamii yenye furaha tele, ni wazee katika jamii ya Turkana wakisherehekea kwa nyimbo na densi. Baada ya sherehe maalum ya kuchinja na kula mbuzi, Waturkana wamefahamika kwa ufugaji. Kupata ng'ombe, mbuzi na kondoo miongoni mwao ni kawaida. Hiki ndicho kitega uchumi cha maana zaidi kwa jamii hii inayoishi maeneo kame yasiyostahimili kilimo. Lakini ni jamii ambayo ufugaji bila shaka ni urithi wao na tegemeo kubwa. Wazee katika eneo hili huchinja mbuzi kila mara, hasa wanapokuwa na haja ya kufanya hivyo. Na siku kama ya leo walikuwa wakichinja mbuzi katika ile hali ya kutukaribisha tukiwa wageni. Uwanja hugawanywa mara kadhaa. Kuna sebuleni, kuna mahali pa kuchinjia na kuchoma, vilevile nafasi ya kugawanya minofu. Sehemu hizi zote huandaliwa na vijana wadogo wanaotumwa kutunda majani ili kuzitayarisha sehemu hizo. Mbuzi alitafutwa akapatikana, alafu meza inaandaliwa.
Ya picha.
Lakini kisu hakitumiki kamwe katika shughuli ya kuchinja. Mchinjaji wa mbuzi basi huwa na mkuki maalum, anamdunga mbuzi huyo shingoni, alafu anachukuliwa na kulazwa kwenye majani.
Takata mara kidogo kidogo tu, kidogo kidogo kidogo.
Kabla ya kisu maalum cha Waturkana kinachofahamika kama ararait kutumika katika kumtoboa na kuyatoa matumbo.
Natoa sasa tauni ya bao kama hii sasa hapa right tunaicha hapa rauni ya bao. Nafanyanga tu namna hii, kimila yetu ndio nafanya namna hii.
Utumbo una maana kubwa katika jamii hii ya Turkana. Kwa mfano, sehemu hii ya utumbo hata kabla nyama kuchomwa hutumika katika kutabiri hali ya anga.
Mahali mzee baba yetu analala.
Hii ni ya baba, hii ni ya mama.
Ndio hiyo. Sasa hii ni ya mama.
Ya mzee ndio hii.
Ya mzee ndio hii.
Wanavyonieleza ni kuwa utumbo huu umegawanyika kulingana na jinsi kijiji kilivyojipanga au boma.
Hiyo ni wall imezunguka hii.
Wall. Imezunguka namna hii. Sasa kufanya namna hii tunaona karibu mvua inakuja.
Hii matope.
Hii ni matope.
Matope.
Hii ni matope ya laga ambao mahali mvua na unanyesha.
Anyesha nateremka.
Haya. Anateremka maji. Ndio hii sasa.
Hapa kuna nyumba katika utumbo huu, vile vile mito inayopakana na kijiji.
Sasa kwa hii sasa hii sasa unaona hii mvua inakuja.
Watabiri wangu wa Kiturkana wametabiri mvua kubwa itakayoharibia mifugo kama wanambuzi.
Hii maji ndani karibu imekuja kabisa mvua.
Mvua.
Ndio sasa. Unaona sasa.
Nataka unieleze vizuri. Hapa ni matope haya.
Hii ni laga. Hii ni laga ambao kama hii sasa hii.
Pale kwa mto. Hii hapo chini. Sasa hii
Hii.
ikiwa rangi gani?
Sasa hivi malongo ni
Nyeusi rubocha.
Hii sasa hii ni nyeusi. Hii ni nyeusi.
Kama hakuna mvua, itakuwa nyeupe yote.
Kama hakuna mvua atakuwa yote nyeupe. Nyeupe yote. Sasa
Je, wenyeji hao ni ufahamu wa ujio wa mvua El Nino?
sasa
Ni baada ya utabiri wa anga ambapo shughuli nzima ya kumtayarisha mbuzi inaanza. Moto umeshawashwa kwa kutumia kuni za msituni, alafu mzega mzega, mbuzi bila kutolewa ngozi anabwagwa motoni.
kwa moto. Sasa kwa sisi nini hapa hii
Unaendelea?
Nielezewa na wenyeji wangu kuwa mbuzi huchinjwa katika shughuli mbalimbali za Waturkana na kuchomwa ikiwa bado na ngozi yake kulingana na mila na tamaduni za Waturkana.
Mojawapo shughuli za kuchinjwa kwa mbuzi ni kama wakati watu katika jamii wamekosa kusikizana, mbuzi huchinjwa ili kuondoa uhasama.
Onaleta kwa wazee, wanazitaki. Wanazitaki. Kwa nini nyinyi mnapigana? Ha? Kwa nini nyinyi mnapigana? Unapigana kwa nini? Sasa unapiga paini. Kama hapana peleka huko kwa kufunga, wazee anapiga paini. Huyu anachoma kama ng'ombe, ile kitu wazee anasema choma nini ng'ombe. Au anatoa ng'ombe na choma. Wanafanya tu namna hii.
Lakini iwapo mtu amekosa katika jamii kiasi cha kutorekebishwa na utamaduni, basi sheria za kisasa hutumika.
Haya, kuja. Hebu kuja sasa kana naonesha. Na kuja naonesha vitu vingine.
Na muulize hiyo mambo.
Baada ya mbuzi kukolea moto, basi shughuli ya kumkatakata vipande yaanza. Kumbuka kwamba hajachunwa ngozi,
Sherehe ya kwanza hiyo tunaitwa Akuta, kuna ingine inaitwa Asapan, na ingine inaitwa Alokita. Wazee huenda nyumba kwa nyumba wakikula nyama, wakitembea group, wako wengi kama vile tumekuwa hapa sahii.
Hii ni kimila yetu. Bila mbuzi yote mbao hizi zinakula, wanafanyanga tu namna hii. Wanafanya tu namna hii.
na mkataji wa nyama ni hodari katika kazi hiyo.
Sasa hiyo iko tayari au kuchuna?
Wanapeleka sasa kuchuna tena huko. Hapa mahali akatoa nini? Kimila ile kama ile sasa.
Hairuhusiwi kutengeneza kila kitu hapo.
Aipeleke huko kabla kutoa hiyo kitu.
Sasa nikuulize.
Mpaka natoa ile kitu ndio utapeleka huko.
Hii imetolewa imepelekwa kule. Kwa nini hawezi kupatia hapo, kupasulia hapo?
Hapa mahali unatoanga nyama huko unaleta hapa kwa hii nini? Kwa hii nini? Nyazi. Unatoa huko na kuweka huko hapa. Sasa kutoa tena hapa napeleka huko. Ona kuja. Kuja ona vile unachuna. Kutangulia kutoa.
Hiyo.
Sasa hii ndio ataenda sasa kuungana na ile kitu ambayo ilitupa kwa nini?
Kwa moto.
Kwa moto. Hii ni alama chari. Hii ni kimila yetu. Alama chari. Alama chari ndio hii.
Yeah.
Alama chari.
Akikata kipande hiki kilicho cha kwanza kutumbukizwa motoni kulingana na mila hizi.
Hii ni roho. Unatoa hii sasa roho unapeleka huko kwa moto. Hii ni ile wa kijana ambao unachunga mbuzi. Anakula hii. Hii inaitwa
Huo mguu usipoweka, ukiweka moja, ukiacha, ukiweka zote kule kwa moto pamoja kunafanyika nini?
Kipeleka huko imeharibika, kimila imeharibika.
Hakuna mtu atakula.
Hakuna mtu atakula tena. Lakini atakula tu, lakini atadai hawa tena unachoma mbuzi ingine. Kweli hai. Sasa hii
Maini nani anakula maini?
atapeleka hii kuungana na ile inaitwa alama chari.
Aha.
Ile alikuwa anatangulia kwa moto.
Ile ya kwanza. Nani atakula hii?
Atapeleka sasa hii wazee tu ndio anakula. Wazee.
Kila nyama ina jina lake na mtindo wa kupelekwa motoni,
Mbavu. Mbavu.
Amaran. Ezep. Hii inaitwa ezep.
Hiyo mbavu.
Babu. Ezep. Sasa hii ni akwat. Mkono akwat. Hii ni akwat. Sasa hii ni ezep.
Nani anakula hizi?
Ezep. Atatoa ataleta hapa, anakatakata anapeleka kwa wazee.
sehemu moja baada ya nyingine. Kila nyama hapa ina mlaji wake pia. Baada ya nyama hizo ndogo ndogo kufikishwa jikoni, linalofuata ni kukatwa vipande vikubwa kama vile mbavu na miguu. Ni katika sehemu kama hizi za mwituni ambapo wazee hukusanyika baada ya kazi, na wakina mama hawaruhusiwi kamwe kukaa karibu nao. Tunapata kitambulisho kifuatacho, alafu tunarudi na mengi kwenye chungu chetu. Je, wafahamu kwamba jamii ya Waturkana hutumia mifugo wao katika kutatua matatizo yao au mizozo miongoni mwao? Jione mengi katika sehemu ya pili ya chungu chetu. Karibu. Ulaji wa mbuzi katika shughuli kama hizi hufanywa mara nyingi vichakani, hasa wanaume wanapotaka kupumzika baada ya shughuli nyingi na wanapotaka tu kutangamana, yaani kujumuika pamoja. Baada ya kuchinja na kugawa minofu jikoni, ulaji huanza na unywaji wa damu.
Iko mwenyewe. Anaona mwenyewe ndio hii. Mwenyewe ya damu.
Kuna mtu maalum wa kazi hiyo, sio wote wanaweza kuinywa damu hiyo ikiwa moto.
Huyu ndio mwenyewe ya damu.
Ndio mkonyaji ya hii damu.
Mimi nakunywa damu kwa sababu damu ya mwili yangu, hiyo damu ya mbuzi ndio najaza damu ya mwili yangu, ndio afya ya mwili.
Umekunywa mara ngapi hivi ama tuelezee wewe unakunywa kila saa ama ni vipi?
Wakati tu kuchinja mbuzi kama vile tu ya saa hizi hivi, lazima tukunywe damu. Hiyo ni maji yetu, ni kama ni maji tu, sio kitu mbaya.
Upande mwingine nyama zinakolea moto na kuiva barabara, na kipande kimoja hadi kingine kinaongezwa kwenye makaa ya moto. Hii ni kazi inayofanywa na walio vijana zaidi. Wanapokosea katika mila za kutoa vipande hivyo, basi kuna faini wanayotozwa na wavyele wao. Hasa kuna vipande vya nyama ambavyo havifai kuchomwa kwa pamoja kama vile miguu. Baada ya muda wa mazungumzo, nyama inakuwa tayari na utaratibu unafuatwa ili iletwe kwa wazee. Kila nyama ni lazima ifike hapa ili wazee waigawanye, kwani ndio wanaojua ni nani anayefaa kula nyama ipi. Nayo inakatwakatwa kwa vipande kwa kutumia kisu au mkuki, na kila mtu anaila.
Hiyo nikipasua. Hiyo ni imepasua ako. Sasa hiyo kichwa hao ndio takula. Vile ambao unatengeneza nyama ya wenyewe. Wenyewe ndio takula hiyo kichwa. Already.
Tunaweza
Ngartan kidalo.
out.
Zelikan. Ida arba giring nya tama be tatam be buan lagi nak kacha. Ke kacha na na ka kurenyi. Ebe alo ba alo malo ko kureri. Unapeleka ingine pande, unapeleka ingine pande hii. Tena napatia wanaona, napatia wale ingine. Sasa mmoja nabaki kwake. Hakuna mtu anaweza kukaa oh. Maini.
Kata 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 na hapo. Vuta ya.
Kila mtu nakula, hakuna mtu akataza kula. Hata mimi takula. Haya, alama la to kana kula. Hau. Kata bu. Ibua.
Akina mama hawaruhusiwi kufika eneo hili, lakini nao hawakosi kupelekewa nyama yao nyumbani.
Unakatazwa kiingia hapa kwa wazee. Mpaka hao tu nakali wanakaa huko mbali. Wazee wanakaa mbali. Kama wanakula nyama kama sasa hii wanaitua huko. Kujeni, haya napatia nyama yao wanaenda. Huwezi kukaa na wanaume. Hiyo ndio sheria yetu ya Turkana, kimila yetu.
Wanaruhusiwa kuchangamana, wanacheza pamoja, wamama mbele, wanaume nyuma.
Tanganiana. Wanaruka pamoja.
Lakini kama sherehe kama hii sasa hawaruhusiwi, wakikuja wakae mbali, waitiwe nyama huko.
Kuna nyama inayofaa kuliwa na anayechinja, ile ya kuliwa na waliokatakata na vile vile ile kwenye mbuzi. Ni nyama iliyo na ngozi, lakini wenyeji wanasema ndio mtindo wa ulaji wa nyama katika sehemu hizi. Mila na tamaduni wamezienzi katika jamii hii kutoka jadi, na hata sheria kali wangali wanaziheshimu.
Kama mama mkwe hafai kusalimiana na baba ya msichana. Hiyo iko hata mpaka leo, hiyo katika mila ya Turkana.
Unakopa.
Ingine kama kwa ile mila yetu harusi ya mila, kama tunafanya mwanamke harusi ya kimila, hafai aoleke nje ya hiyo ndoa. Akioleka nje, akirudi kwa hiyo boma, asiguse chochote hapo, hawa ni vyombo ama ni wanyama, nafaa kaa nje ya hiyo boma.
Kigusa inakuwaje?
Ikigusa, kuna kiapo walifanya wakati walifanya harusi, na wanaamini ukigusa tu, aidha yule mama ataweza kufa au yule mzee hiyo boma.
Kuna sherehe mbalimbali za Waturkana ambazo ni muhimu kwa mifugo kuchinjwa.
Kuta ni harusi kwa Kiswahili. Alokita ni ugenini, Kutembelea.
Nikutembea tu sasa, nikitembea tu
Hiyo.
fanya sherehe tu.
Asapan ni mila kama utawara, kupasa utawara kwa wanaume. Hiyo ndio nafanyiwa mtu mila hiyo, akichafanyiwa ameshakuwa mtu mzima. Tena si mtoto, hawezi gusa kila kitu, ama anatengwa na vitu vingine.
Na hata kisu maalum ni muhimu kwa kila mwanamume katika jamii hii.
Tunatumia kukatia nyama, kutembea naye, mambo ikiwa mbaya wanaweza menyana na hiyo, wanatumia kama silaha.
Kuna desturi kama kiti hiki cha kijamii ambacho kila mwanamume anafaa kuwa nacho aweze kupumzika wakati anapochunga mifugo au anapokwenda mbali.
Shukran za dhati tena mtazamaji, natumai umefurahikia mila na tamaduni za Waturkana na hasa mila zao kuhusu nyama. Tupate tena juma lijalo kwa mengi zaidi kuhusu jamii mbalimbali humu nchini na hata kimataifa na vile vile vyakula vyao. Je, ungetaka kutujuza kuhusu vyakula mbalimbali hasa kutoka kwa jamii unayotoka? Tupate katika mitandao ya kijamii, nipate @AgnesPenda kwenye Twitter na vile vile @ChunguChetu kwenye Twitter na ukurasa wa Facebook ni Chungu Chetu. Kwa heri tena, tuonane tena juma lijalo.